Timu zingi zimejiandaa vizuri, zina wachezaji wazuri na wengi naona wana vijana wadogo ambao bado wana uchu wa kupata mafanikio makubwa kwenye kari yao ya mpira. Kwa hiyo ligi ni ngumu, na ugumu mwingine unakuja marefari wa kibongo. Umeona, nimemsikia jana Amri Kiemba kaongea kitu kimoja kizuri sana kwamba inawezekana sisi tunalaumu waamuzi, kumbe waamuzi nao wanabeti. Amri Kiemba kaongea hicho kitu.
Waamuzi wanabeti. Nimesikia.
Umesikia hicho kitu eh? Ni kwamba inawezekana sisi tunawalaumu waamuzi kwamba mbona kila siku makosa, yani makosa kesi ya kibinadamu ndio kila siku. Umeona? Kumbe nao waamuzi wanabeti, yani kwamba hata ile ya Dube ile kwamba sio penalty lakini kasema penalty.
Wanatoa mikeka.
Kumbe ile GG pale, si ndio? Ili atoboe. Sasa vitu kama hivyo ndio vinakuja kufanya ligi yetu kwamba inakuwa kama ina pande mbili. Lakini kiuhalisia ligi ni ngumu. Umeona hata msimamo wa ligi ulivyo, umeona eh? Yaani pale watu wameumana pale ni tofauti ya pointi 1, 2 hivyo. Kwa sisi kama mechi ya leo
Ona shughuli.
iko shughuli kwamba ukipotea
Shughuli imeisha. Hivi nimepitia kwenye peji ya Jemedari Saidi ambaye kwa sasa hivi ni CEO wa JKT Tanzania. Amezungumzia hilo swala marefa, amekwambia kwamba kama kuna uwezekano bodi ya ligi na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF ingefanya mchakato ya ligi ya Tanzania ikatolewa katika mambo ya betting. Yaani itolewe kwenye mambo, yaani isiwepo kwenye betting kwa sababu inaharibu, inachangia kuharibu ligi yetu. Unaiona hiyo? Kwamba itolewe kwa sababu inachangia kuharibu kama ambavyo Jemedari Saidi amesema.
Hiyo inawezekana, ndio maana nakwambia kama alivyoongea Amri Kiemba kwamba inawezekana mpaka waamuzi nao wanabeti. Umeona? Sasa hicho kitu kibaya sana kwamba mwisho wa siku sisi tutakuwa tunajinasibu kwamba sisi katika Afrika ni kwenye ligi tuko namba 6, si ndio? Sasa hivi. Lakini je, tunafanya nini? Yaani kwamba kweli tuko sahihi? Mambo kama haya baadaye itakuja kutia hasara sana mbele huko. Yaani kama TFF wasipokuwa au bodi ya ligi au watu ambao wanashughulika na masuala ya mpira au wizara isipokuwa makini na vitu kama hivi, baada ya kupanda si juu tutakuwa tunapotea. Yaani tutakuwa tunapanda kwenye vilabu tu kama vilabu kama Simba au Yanga, si Azam, si Singida, akienda kushiriki mashindano makubwa huko, umeona afanye vizuri basi, lakini ndani ya ligi yetu sisi au kwa nje tutakuwa tunatazama vibaya sana kwa sababu ya vitu ambavyo tunavifanya. Kwa hiyo mimi nafikiri watu wachambuzi au kina Jemedari au kina Kiemba, vitu wanavyoongea, wadau wa soka, vitu wanavyoongea kwamba wao wanatakiwa kama serikali visikilize, yani vile vizuri vifanye kazi, vibaya viache. Lakini tusipokuwa makini tunapotea kwenye ligi, kwamba tutakuwa ligi mbovu. Ingawa sasa hivi unaona kuna wachezaji wadogo wadogo wamekuja kwenye ligi wako vizuri sana, umeona wanapambana. Umeona mtu kama Azam anapambana, anatoa udhamini mkubwa sana kwenye ligi. Sasa mtu kama yule pale anapambana kutoa hela nyingi kwenye vilabu kwa ajili ya nani ya ligi yetu ya nzuri, afu kuna watu wachache wanaifanya sio hivyo, sio bora. Kitu hicho kitu kibaya sana. Kwa hiyo nafikiri wizara, TFF wenyewe wanatakiwa liangalie kwa jicho la tatu kwamba wasikae tu kwamba wajue kwamba mbona hii lakini hii inaumiza sana, umeona? Na baadhi mpaka makocha nao wamekuwa nao kama vile wanakuwa upande mmoja. Yaani kocha anakuwa upande mmoja wa sehemu ya timu kushinda. Yaani mtu anafungwa, yani sasa kocha mtu anafungwa afu anafurahia. Yaani kocha anasema yeye analizika kwamba wamefanya uzembe, basi wamefanya makosa, ibidi kuadhibiwa. Lakini kucheza na timu nyingine akifungwa refa akapewa hela, sio imetoa ongo, umeona? Kwa hiyo tuwe fair kwa vitu vyote. Yaani kwenye mpira wetu ili uwe mpira uende, tuwe fair. Kama mimi na mapenzi la Simba, kama mapenzi la Yanga, nitauacha upenzi wangu wa Simba na Yanga nje. Lakini napoingia uwanjani ni tufanye kile kitu ambacho kimetupeleka uwanjani. Mwisho wa siku tunapata matokeo mazuri na ligi yetu inakuwa iko nzuri.
Unaitazama Simba yako na hiki ni kipindi cha dirisha dogo la usajili. Labda ukichungulia Simba yako ukitazama, unadhani marekebisho yafanyike wapi kwa Simba yako? Japokuwa tunaamini ya kwamba Simba iko vizuri kwenye ligi msimu huu, Simba iko vizuri, lakini pia hata katika michuano ya kimataifa Simba wako katika nafasi nzuri za kuvuka kwenda katika hatua robo finali kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa lakini kuna mapungufu ambayo ukiangalia unasema pale mpafanyie marekebisho kwenye Simba.
Kipindi cha dirisha dogo kumpata mchezaji mzuri kabisa inakuwa ni ngumu.
Utapata mchezaji ambao wale wana mikataba yao ambao wanatolewa kwa mkopo, yani kwamba hajafanya vizuri kule kwake naye anatolewa kwa mkopo. Lakini kumpata mchezaji ambaye unaweza kusema utamvua kwenye klabu inakuwa ni ngumu sana. Simba si naona kuna tatizo moja la striker. Yaani bado hujapata striker mzuri. Lakini sasa je, utampata kweli kipindi hiki cha dirisha dogo? Vilabu vyote vimezuia usajili. Haya ndio utafanya vile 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 hadithi zile za kumchukua mchezaji kwa kujaribu. Ndio ile akina Jobe. Ndio Jobe hapa, kumbe mtu akaa miezi 8 haja ana timu, ana miezi 12 hana timu. Kwa hiyo hawezi kupa matokeo mazuri ambayo unayataka. Na Simba tunataka tuingie finali safari ya kombe la shirikisho. Tunataka tuchukue ubingwa wa ligi ya Tanzania. Sasa unapataje ubingwa na unapataje vitu vyote unavyovitaka? Lazima uwe na timu bora. Na timu bora huwezi kuipata kwenye dirisha dogo. Timu bora utaipata kwenye dirisha kubwa, ambao kila klabu sasa kila unaingia sokoni kumnunua mchezaji. Mchezaji mwingine anaamua kuvunja mkataba bwana, ili kwa maslahi yaliyopewa na timu, anaamua kubana, mimi bora naona maslahi haya na timu hiyo hela unanipa, mimi bora niondoke niende sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa tathmini ya kawaida tu ya Simba kwa wachezaji ambao tuko nao, mimi nafikiri watatupeka sehemu nzuri. Watatupeka sehemu nzuri vizuri kabisa, kwa sababu hata nikiangalia Fadlu wanavyofanya, yani kwanza huwezi kujua leo nani ataanza. Umeona, tulikuwa tuna zamani tulikuwa tunaangalia yani kwamba huwezi kumuona Shabalala yuko benchi, si ndio? Lakini sasa hivi Shabalala anaanza ka benchi akaingia picha pili. Che Malone Fondoh huwezi kumuona kaga benchi, lakini sasa hivi anakaa benchi anaingia benchi ya pili. Kwa hiyo kila mchezaji Simba pale anacheza kutokana na jinsi kocha anavyoona kwenye uwanja wa mazoezi. Umeona? Ndio utapangwa kwenye ile mechi. Hata leo utashangaa tena kocha anakupangia timu tofauti ambayo ulipanga na ni baba wa wachezaji waliokuwa na wachache ambao wanakuwa wana uhakika. Kama hivi Kibu alikuwa yupo labda leo na kocha akasema kwa sababu akafurahi kwamba Kibu kumuona karudi mazoezini, lazima atamtumia kutokana na jinsi Kibu anavyocheza mpira. Kwa hiyo yote kwa yote, mimi timu yangu sioni kama kuna kitu kibaya sana zaidi ya kocha na wachezaji wao wajitambue kwamba wanatakiwa wafanye nini uwanjani.
Waswahili wanakuambia kwamba ukimsifu anayekimbiza, ukisifu na mbio basi mwangalie na anayokimbiza pia.
Anayekimbiza, yes, yeah.
Ukiangalia Simba wanaomkimbiza, utamzungumzia Azam, utamzungumzia Young Africans, utamzungumzia Singida na kidogo hata Tabora naye yuko vizuri kwa sasa hivi. Ukiwatazama hawa ambao wako nyuma yako, wale ambao mnakimbizana, una kipi cha kuzungumza kuelekea katika mbio za ubingwa msimu wa 24-25?
Umeona kama sisi tukitoa draw mechi moja, Afu Yanga akishinda mechi moja tayari kashakuwa juu yetu. Ndio ugumu wa ligi ya safari ilivyokuwa. Hata Azam unaona wako pale, pamoja kwamba na mechi nyingi, lakini wako vizuri. Singida pamoja na mechi nyingi lakini bado wako vizuri, umeona? Kwa hiyo ndio maana nakwambia ligi ni ngumu. Kwa hiyo kila timu imejiandaa. Yaani la msingi ni kwamba wewe upambane kila mechi kwa mechi, yaani kila mtu ashinde mechi zake. Sisi Simba tumeingia sasa hivi kwamba tumesema na tuna slogan ya kusema ubaya ubwela. Maana yake ni kwamba lazima kila mechi sisi tushinde. Umeona? Ikitokea labda draw au tumefungwa ni mambo ya mpira, lakini lengo letu kubwa ni kushinda. Na ili uwe sehemu salama, lazima ushinde kila mechi. Kwa sababu ukitoa draw au ukifungwa, mwenzako akishinda mechi moja yuko juu yako. Unaanza kazi na unaweza kumtafuta atoke pale juu. Naye hataki kutoka pale juu. Kwa hiyo la msingi ni kwamba kila timu kwa sasa ninavyoona timu zimejiandaa vizuri, wachezaji wazuri wanao. Kwa hiyo ni kupambana wewe timu yako, pambana na mechi zako. Ni wewe lazima mechi zako ushinde. Na ndio maana tumeomba sisi hivi tunatumia ile ubaya ubwela, ni lazima tushinde kwa aina yoyote. Lazima tushinde kwa aina yoyote.
Nimesikia taarifa inasema kwamba Singida imeahidiwa T-shillings milioni 50 endapo ikipata alama dhidi ya mnyama Simba. Milioni 50 wamewekewa mezani dhidi ya Simba. Nikamsikia mtu mmoja anakuambia kwamba mbona hizi timu kama Singida, Dodoma na vilabu vingine wakicheza na Young Africans, mbona hizi ahadi hatuzioni? Zipo wakikutana na Simba tu. Hivi Robert, tukiangalia vipi hapa? Juzi tumeona mchezo wa Dodoma na Young Africans, hatukusikia ahadi yoyote Dodoma akiahidiwa. Tumeona mchezo wa Young Africans na Singida ambao ulipigwa pale Zanzibar, hatukuona ahadi yoyote. Lakini inapokuja swala la hizo timu kukutana na Simba, watu wanaweka mzigo mezani. Unadhani kuna nini?
Vitu viko wazi, yani sio vya kuficha. Umeona baada ya mechi ya Yanga na Dodoma Jiji, Mavunde alimfuata Aziz Ki akaenda kumkumbatia. Wakati Mavunde ndio mlezi wa timu ya Dodoma Jiji. Lakini vivyo ni mwanachama nguli wa timu ya Yanga Sports, Yanga ya Yanga, si ndio? Unategemea kitu gani hapo? Haya, tunacheza na Singida. Ile timu ya Mwigulu Nchemba, si ndio? Mwigulu Nchemba ni mmoja wa bodi bemba watu wa Yanga. Unategemea watafanya nini? Haya, tumecheza na Prison. Hadi hizo hizo Prison wanadhaminiwa na mdogo wake Garibu, yani mtu wa JCM. Unategemea kitu gani? Kwa hiyo Simba tunapambana na Napambana na timu nyingi. Ndio maana watu wengine anakuambia leo Simba hachezi na Singida peke yake. Anacheza sio na Yanga, anacheza sio na Singida wenyewe, anacheza sio na Dodoma Jiji hao, yani timu zote ambazo zinaaminiwa na GSM. Sasa hivi zote wanaiangalia Simba. Na ninachomshukuru Mungu kwamba wachezaji wetu wanalijua hilo na viongozi wameshajua hilo. Ndio maana kila timu ambayo tunakutana najua inadhaminiwa na GSM, lazima tushinde ile game. Na Mwenyezi Mungu atusaidie tunashinda ile game. Kwa hiyo hizi ahadi zao sio kwa Singida tu. Wameanza Dodoma Jiji wameahidiwa, Prison waliahidiwa. Kila timu ambayo inakutana Simba inaahidiwa hela nyingi, lakini mwisho wa siku sisi tunapata matokeo. Kwa hiyo wacha waahidiwe. Mwisho wa siku wataahidiwa kila vitu vyote wataahidiwa, yani vyote hivyo wataahidiwa, kila kitu wataahidiwa. Lakini wacha waahidiwe, waendelee kuahidiwa.
Wacha waidie.
Lakini sisi tunataka tushinde. Sisi tunaangalia uwanjani tunafanya nini.
ALBERTO SIMBA anamaliza kusema kwamba wacha waidie, wao wanaangalia uwanjani wanafanya nini. Bwana Brother Alberto, shukrani sana.
Pamoja sana.